Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kameramani wa Sheikh Yusuf Diwani. Tuna uhaba wa vifaa katika studio yetu, tunahitaji kamera, laptop, taa na stendi na vitu vinginevyo. Tunaomba jitihada zako wewe kipenzi chetu unayefuatilia chaneli pendwa ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Tunaomba mchango wako kwa chochote ulichojaliwa nacho, tunaomba utume kupitia namba hizi, ama labda una laptop, una kamera, una stendi, unaona kwamba labda hivi ni vitoe, basi haina shida, tunavipokea. Tunaomba mchango wako utusapoti katika hili kupitia namba hizi inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika darsa yetu katika fani ya ulumul Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tunataka tuendelee leo katika somo letu la mafuhumul mukhalafa, na leo tutasoma sehemu ya tatu ambayo ni mafuhumun ghaya, kwa maana mafuhumu zinazokwenda sambamba na upeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fani hizi ikiwa kama mtu atakuwa nazo, hawezi kuwa ni tatizo duniani, hawezi kuwa ni fitna duniani. Na kutokana na fani hizi na kanuni za aina mbalimbali katika fani za aina mbalimbali, ndiyo kigezo kitachomfanya ajulikane mtu ni mwenye ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si tunakwenda sawa hapo? Yani, ili wewe uwe ni mtu mwenye ilmu, lazima uwe na fani hizi, kanuni zake, taratibu zake, asalib zake, uslub zake. Lazima ukizijua hizo, wewe ndiye utakuwa mwana wa ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na sio kunukunukuu tu, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Anaipima mizani ya kiilmu kwa kusema tu qala ibnu fulani, huyo mwenyewe bado hajajielewa yeye ni nani. Yani huwezi kupima ilmu ya mtu eti kwa kusema tu amesema ibn fulani, amesema ibn fulani, ikawa ndo ilmu yenyewe. Hapo wewe utakuwa hujielewi kabisa katika mazingira kama haya. Nishangaa sana siku moja naona kuna mtu anasema mimi namtaka sana huyu diwani. Hii ni hatari sana. Tena ananiogopa zaidi kuliko anavyoogopa kifo. Ah, wewe subhanallah, yani unadanganya mchana kweupe, na cha ajabu anawadanganya watu, na wale watu na wenyewe kwa ujinga wao wanaamini ujinga wanaopandikizwa kwamba diwani anamuogopa yeye mtu huyo zaidi ya jinsi anavyoogopa kifo. Hiki si kichekesho hiki, bali diwani alichokifanya ni kutazama mustawa wako, akaona mustawa wako ni wa nasari na diwani chuo kikuu. Sasa utaongeaje na mtu wa nasari, wewe mtu uko chuo kikuu?
Kwa hiyo unaona kabisa kuongea na mtu wa nasari wakati wewe uko chuo kikuu ni kujipotezea heshima yako. Ndio maana mtu anaamua anakupuuzilia mbali, anakuachilia mbali. Kwa sababu gani? Ni jahili huyu, ni mtu mjinga. Sasa mjinga siku zote huwa anajiona ni mtu mwenye maarifa. Mmoja katika watu wa hikma anasema hivi, anasema aljahilu, yani anasema aljahilu yara fi nafsihi annahu hakim. Siku zote mtu mjinga ni katika nafsi yake huwa anajiona mjuzi sana kupita watu. Ndio mjinga alivyo siku zote. Walalim man yara fi nafsihi annahu la ya'rif. Na siku zote mtu mwenye ilmu ni yule ambaye nafsi yake kila siku anajiona kama mimi sijui, bado anahitaji kuipata maalumati haya na yale. Huyo ndo mtu mwenye ilmu. Na hata amesema bwana mkubwa ukimsoma bwana mkubwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, man qala ana alim fahuwa jahil, anayesema mimi na ilmu jahili huyo katika mazingira kama haya. Bali ilmu inasema yenyewe katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo katika mazingira kama haya ukimwona mtu yule diwani ananiogopa kuliko kifo, mwambie kabisa hapo hapo wewe ni muongo, muongo dhahiri kabisa. Tena uongo huo unawapandikiza, yani umeanza wewe mwenyewe uongo na unawaambukiza uongo anaokuamini. Hii si hatari? Yani wewe nasari, ni chuo kikuu, ni kuogope wewe. Kibora kituko. Kwa nini? Kwa sababu kala Ibn Taymiyyah, kala Ibn Qayyim Jawziyya, ndio elimu hiyo sasa. Usi uchizi huu. Kwa hiyo hii ni hatari sana. Ukiona mtu anakupotezea kaishaona mustawa wako mdogo, ndio maana umepewa mtu ambaye bila shaka atakunyoosha vizuri, kwa sababu yeye huyo uliopewa, huyo mtu ambaye uliopewa unasema Sheikh Sabas, huyo Sheikh Sabas mustawa wake yeye ni mkubwa kuliko wako. Sasa wewe huwezi kunikaribia mimi katika mazingira kama, kwa mazingira kama haya, basi huyu ndio anaweza angalau akakufaa wewe katika mazingira. Ndio maana mtu kakuachia wewe huyo. Lakini mimi kuongea na wewe katika mazingira ni kupoteza muda tu, kwa sababu wewe ni mtu wa nasari, mimi niko mbali sana katika mustawa wako katika mazingira kama haya. Mimi naongea na watu wakubwa bwana, wapo watu wakubwa ambao wana maarifa makubwa, wamenizidi mbali. Hao ndio watu ambao mimi kuongea nao, sio wewe nasari. Upoteze muda kuongea na mtu wa chuo, itakuwa kituko hicho. Alafu unajiamini na kuaminisha watu wengine kwa nasari yako, una maarifa makubwa kuliko watu wa chuo kikuu. Watu wana hatari sana. Wallahi ujinga ni kitu kibaya sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, sasa tunaingia katika darasa yetu leo, tunakwenda katika sehemu ya tatu, mafhumun ghaya, kwa maana mafuhumu ya upeo wa aina fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika sehemu za mafhumu almukhalafa, yani mafhumu iliyotofautiana na namna yanavyotamkwa maneno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya mafhumu almukhalafa? Wa huwa ma yukhalifu hukmuhu almantuq, na ni ile ambaye hukumu yake inatofautiana na matamshi, namna yanavyotamkwa. Walahu anwa'un aidan nadhkuruha laka biijazin, nayo kadhalika kuna aina nyingi sana, lakini sisi tunakutajia chache tu kwa haraka haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja, mafuhumu sifa, ni mafuhumu ambayo inayoelezea sifa kama tulivyoona katika darsa iliyopita. Ya pili ni mafuhumu sharti, yani mafuhumu inayokwenda sambamba na sharti kama jinsi ambavyo tulivyoona katika darsa iliyopita. Na leo tutasoma mafuhumu lghaya, kwa maana mafuhumu ambayo imekwenda sambamba kutokana na upeo wa aina fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na somo litakalofuatia tutasoma mafhumu lhasri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Imma hii mafhumun ghaya ni nini? Mathalu qawlihi ta'ala, mfano wake ni sawa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah anasema, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa in talaqaha, kama mwanamume atampa talaka mkewe, Tena talaka zenyewe zikawa talaka tatu. Fala tahillu lahu, si halali kwa mwanamume huyo, min ba'du, baada ya kuwa tayari ametoa talaka ngapi? Tatu. Si halali yake tena huyo mwanamke, si halali mpaka wapi? Hatta tankiha. Hatta ni harfu lilghaya, ni harfi ambayo inayofanya kazi za ghaya, upeo wake. Yani kuna mahala pakifikia au kuna matukio yakifanyika, matukio haya yanamfanya yule ambaye si halali kubadilika kuwa halali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Anasema hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka pale ambapo atapoolewa huyu mwanamke na mume mwingine. Sawa? Hatta tankiha, sawa, zaujan ghairahu, mpaka atakapoolewa na mume mwingine. Tunakwenda sawa? Kwa nini tunatafsiri mpaka atapoolewa wakati neno imekuja tankiha? Kwa nini sije hatta tunkaha, mpaka aolewe? Hatta tankiha, mpaka amuoe huyo mwanamke zaujan ghairahu, mume mwingine, katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kitendo hiki ni fi'lul maalum wa tufassaru bil majhul, ni kitendo maalum, fasiri yake inakuja kwa majhul. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo akishaolewa na mume mwingine, kisha yule mume mwingine akamwacha yule mwanamke, basi hapo mwanamke huyo anakuwa nani? Halali kwa mume yule wa kwanza aliyemwacha kwa talaka ngapi? Tatu, katika hali za namna hiyo. Hii ndio inaitwa mafuhumun ghaya, kwa maana ni mafuhumu ya upeo. Pakiingia neno hata tadullu ala alghaya, inajulisha nini? Upeo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Sasa wataalamu wa ulumul Qur'an wanasema famafhumu hadha, basi mafuhumu ya aya inapokuja katika utaratibu wa namna hii, annaha, hakika katika yale ambayo yaliyozungumzwa katika aya, alafu akaweka hapa nini? Jumlatul mu'tarida, kwa maana sentesi ambayo inaingia katikati kwa ajili ya kuondosha al-iham, kwa ajili ya kuondosha tuhuma, na inaweza ikaingia ihtirasan kwa ajili ya kutengeneza ulinzi ili mtu asije kutambua kingine ambacho hakikukusudiwa katika hali za namna hiyo. Ndio akaweka jumlatul mu'tarida, ai maana yake almar'atul mutallaqatu thalathan, maksudio ni mwanamke aliyoachwa kwa talaka tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanamke sasa, mafuhumu almukhalafa inakujaje? Tahillu lilmutalliqiha, sawa, inakuwa ni halali. Tahillu limutalliqiha, inakuwa ni halali kwa mume aliyemwacha kwa talaka tatu. Idha nukhat ghairuhu yani idha nukihat ghairahu, pindi ambapo anapoolewa na mume mwingine, bishuruti nikahi sahih, kwa sharti ya kwamba ndoa iliyofanyika iwe ni ndoa imefungwa katika usahihi wake. Thumma tuliqat minhu, kisha akaachwa na huyo mume ambaye ndoa ilifanyika vizuri, haikuwa na shida, sharti zote za ndoa zilitimia na ndoa ikawa sawa sawa, kisha baadaye akaachika, yule mume wa kwanza anaweza kumuoa tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuna mafhumu lghaya. Tunakwenda sawa? Ikiwa sasa huyu mke anaweza akaachika na kisha akaolewa tena na yule mume wa kwanza, maana yake ikiwa hajaolewa, mafhumu almukhalafa hiyo, ikiwa hajaolewa na mume mwingine, fala tahillu lahu, si halali kwa yule mume wa kwanza. Na ikiwa ameolewa na mume mwingine lakini hajaachika, fala tahillu lahu, si halali kuolewa na yule mume wa. Lazima kwanza kuwe na ghaya, upeo wa yule mke aliachika kakaeda, baada ya kukaeda akaja akaolewa, baada ya kuolewa baadaye akaachika, ndio wewe unaweza ukafanyaje, ukaoa tena katika mazingira kama haya. Kinyume cha hapo, akiwa hajaolewa haumuoi, Hajaachika haumuoi, ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Hii ndio mafuhumu mukhalafa katika kipengele cha mafuhumun ghaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi fani ukiwa nazo hizi, hauwezi kupata tabu katika ahkamu shar'i, katika misingi ya kisheria. Tunakwenda sawa? Ni lazima ile sheria unapotaka kuileta ukaleta ahkami zako, hukumu zako, ni lazima katika zile hukumu ambazo wewe unataka kuhukumia ziende sambamba na kanuni za kisheria au kawaidu au kanuni ambazo zinazokuongoza kufikia katika kutoa hukumu zilizo sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anasema siku zote jihadharini sana na haya maneno ya hawa wanavyuoni wa siku hizi, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Tunakwenda sawa? Sisemi maneno yao mabaya, hapana, bali kila neno ukiliona qala ibnu fulan liingize katika kanuni na misingi ya kisheria, liingize katika kanuni na misingi ya kawaidi zinazoongoza watu kufikia katika hukumu. Ndipo utabaini kwamba yale maneno yamesemwa kwa hawa ya nafsi, kwa maana mtu ameyasema kwa nafsi yake kwa ajili ya kunusuru kikundi chake pale alipo, au yupo kazini kwa ajili ya kupromoti Uyahudi. Haya mtayabaini kwa ufasaha wa hali ya juu. Ukisikia qala ibnu fulani, kabla ya kuanza kulitolea mishipa ya shingo, liingize lile neno lake ibnu fulani katika mizani ya kiilmu, alafu litakupa majibu. Baada ya kupa majibu ya kiilmu, utaona sasa kama hayo maneno ya ibnu fulani yamekwenda sambamba na kanuni za kiilmu, yashike hayo maneno ni sawa, hayana shida. Lakini kama hayo maneno ya ibnu fulani ukiyaingiza katika mizani ya kiilmu, ilmu inasema vingine, maneno yake yanasema vingine, achana na hayo maneno ya ibnu fulani, shika misingi ya sheria, misingi ya kawaidi, namna zinavyoeleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakwenda sawa? Isitokee tu mtu alifanya tukio Saudia akatolewa hukumu Saudia, alafu akaja mtu mwingine akafanya tukio Tanzania akatolewa hukumu ile ya Saudia, ndo anatolewa Tanzania. Kuna wakati hukumu hazendi hivyo bwana. Yaani mtu anaweza kuhukumiwa Saudia na hapa Tanzania akawa na hukumu nyingine vile vile. Kwa nini? Kutokana na mfumo wa aina ya maeneo, mazingira pia yana uwezo wa kubadilisha hukumu. Lakini kadhalika mtu pia anaweza kubadilisha hukumu. Lakini kadhalika vile vile yani tunasema kuna vitu vingi vinaweza kubadilisha hukumu, ikawa hukumu ya yule sio ya huyu. Sawa? Kwa mfano, kuna mtu inawezekana akaua kwa kukusudia na mwingine kaua kwa bahati mbaya. Lakini huyu aloua kwa bahati mbaya kuna viashiria vingi vinaonyesha kakusudia, na huyu alioua kwa kukusudia ina viashiria vingi vinaonyesha hakukusudia, imetokea tu katika mazingira kama hayo. Au unawapaje hukumu katika mazingira kama haya? Kwa lazima uwe na hizi fani, zisome vizuri kwa ufasaha na kichwa kitulie, ndio unaweza ukabaini mambo. Lakini kwa kurupuka kurupuka tu, hii shirki, hii kufru, hii inafanana ile, hii haiko hivyo. Kufanana na ile ndio nini sasa? Kufanana na ile ndio nini? Ndio hukumu yake shakuwa moja kwa sababu imefanana na ile. Aya, hawa watu vipi hawa? Hivi mimi nikifanana na Ahmadi ndio hukumu yangu tayari shakuwa Ahmadi? Eh? Ahmadi atabaki kuwa nani? Ahmadi na Yusuf atabaki kuwa nani? Lakini wanafanana. Tunakwenda sawa? Sasa hii lazima tuwe makini jamani. Watu wengi wanapotea hapo. Yaani mtu anachukua hukumu au nini, hukumu ambayo ilihukumiwa Saudia. Mmenielewa? Fatawa iliyotolewa wapi? Saudia. Kwa jambo fulani ndio anaileta fatawa hiyo hiyo hapa kwetu kwa jambo hilo hilo. Iko tofauti jamani. Kuna wakati kweli zipo fatawa zinakubaliana, lakini zipo fatawa zinakataana. Na ndio maana utakuta baini kwa sababu ibn fulani wana mafatawa mengi yanapingana pingana wao kwa wao. Mengi tu. Huyu kasema hivi, yule kasema vile, yule kasema hivi katika jambo hili. Ikiwa hapo hapo kwao bado wanatoa fatawa zinazotofautiana kwa mazingira kama hayo, vipi maeneo mengine?
Si ndio itakuwa hatari zaidi? Na tabu mimi iliko humu ndani, ilo tabu linaonyesha namna walivyoikhtilafiana katika fatawa zao. Huyu anatoa fatwa kwa jambo hilo kwa mambo mengi, yani anatoa vingine, yule anatoa kwa jambo hilo anatoa vingine, na wote wako nchi moja na kundi lao moja na mlengo wao mmoja. Panakuwaje hapo?
Sio mchezo.
Manake kuna wakati unamuona kabisa anakaa kwenye dini kweli, ukisharudi Uyahudi tu balaa, anaanza kuchorachora sasa, yupo kazini sasa, yani anatekeleza sasa kibarua, sasa yuko kibaruani. Maana kuna mtu mwingine anakaa kwenye dini vizuri tu, wakati fulani naona akili zake zimekuwa sawa, ukishaingia tu swali, kisharudi swala la mshahara, anaanza kuchorachora sasa, anaacha dini sasa, analinda mshahara. Maana Yahudi ndio kishamwambia usipofanya hivi upati hela. Unafikiri atafanyaje?
Nachora.
Lazima uchorechore tu. Sasa watu wengi wako hivyo. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ufahamu na uelewa na ujuzi katika darsa ambayo tunazisoma. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayasoma, Mola wetu tunapata thawabu, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na siku zote mnaposoma ombeni kufahamu, sio kusoma. Kusoma mtu anaweza kusoma vizuri kabisa kwa lafdhi nzuri kabisa, lakini kafahamu anachokisoma. Hata Kasuku si yupo hivyo. Kasuku si hata ukimwambia asalamu alaikum, yeye anaweza kusema asalamu alaikum nzuri zaidi kuliko hata ile uliyosema wewe, lakini kaelewa nini sasa Kasuku? Kwa hiyo ndio watu wengi anasoma aya vizuri kabisa na bingwa wa kusema ibara hii, ibara hii, ibara hii, ibara hii, lakini umeelewa nini sasa? Allah turusuru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini Kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.